Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni kwenye chuo cha walimu Masandube kinachopatikana hapa mkoani Mtwara, ambapo siku ya leo kunafanyika maadhimisho ya siku ya familia duniani, ambapo kimkoa yanafanyika kwenye chuo hiki, na mgeni rasmi ni mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas Ahmed. Faida Online TV tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kufuatilia kila kinachoendelea. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nakukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Ndugu washiriki, pamoja na jitihada za serikali kuhimiza maadili mema na upendo katika familia zetu, bado kuna matukio mengi ya ukatili wa watoto na wanawake yanayoshuhudiwa katika ngazi ya familia na jamii. Kwa mujibu wa taarifa za Dawati la Ustawi wa Jamii katika mkoa wetu wa Mtwara kwa kipindi cha Januari 2022 hadi mwezi Machi 2023, jumla ya matukio 1181 yameripotiwa, yakiwemo ya watu wazima 488, kati yake wanawake ni 408 na wanaume 80 waliofanyiwa ukatili wa kijinsia. Lakini matukio yaliyoongoza kwa idadi kubwa ya waathirika ni ukatili wa hisia ambayo idadi yake ni 325. Lakini tukio lingine ni tukio la kimwili, idadi yake ni 131. Lakini pia matukio ya kingono idadi yake ni 17 na matukio ya kiuchumi idadi yake ni 15. Lakini kwa upande wa watoto jumla ya matukio 693 yameripotiwa, wasichana 420 na wavulana 273. Makosa yaliyoongoza kwa idadi kubwa ya matukio ya ukatili kwa watoto ni ukatili wa kihisia ambayo ni 272, kingono yako 165, lakini kutelekezwa yako 147 na yale ya kimwili yako 104. Aidha, matukio haya yameshughulikiwa kama ifuatavyo. Matukio 747 yamemalizwa kwenye ngazi ya kiofisi na matukio 113 yamechepushwa na matukio 20 yamehukumiwa na matukio 301 uchunguzi wake unaendelea. Ndugu washiriki, tunahitaji kujenga familia zenye wazazi wote wawili wenye mwelekeo mmoja na maelewano ya kutosha, kwani wanaweza kushirikiana katika masuala ya uzalishaji mali na kujipatia kipato kitakachowezesha kutoa huduma za msingi kwa watoto wao na kufuatilia kwa karibu makuzi ya watoto hao.
Madhumuni ya Siku ya Familia Duniani ni kuhamasisha, kuhimiza, kuelimisha na kutanabaisha jamii kuhusu umuhimu wa familia katika jamii kwa nia ya kuchukua hatua zinazopasa ili kuimarisha na kuziendeleza familia. Familia oye! Kauli mbiu ya mwaka 2023 katika maadhimisho haya inatukumbusha, inatutaka imarisha maadili na upendo kwa familia imara. Imarisha maadili na upendo kwa familia imara. Naomba turudie wote.
Imarisha maadili na upendo.
Na hili tunatakiwa tutoke nalo, tusiliache ndani ya ukumbi huu. Kauli mbiu hii inatukumbusha kuwa na familia zenye maadili na upendo. Baba, mama, watoto, ndugu na jamaa wa karibu, wote hawa wapo katika familia zetu. Kukaa kwa pamoja ili kujadili mafanikio katika familia na kupongezana. Aidha, viongozi wetu wa dini mko hapa, tunawaomba kutumia nyumba za ibada ili kutoa ujumbe mahususi kuhusu umuhimu wa malezi bora ya watoto wetu katika kujenga familia imara kwa ujenzi wa taifa imara la Tanzania.
Wazazi pia mnao wajibu wa kutoa nafasi ya watoto kuweza kujua wajibu wao na kuwaeleza watoto majukumu yao.
Lakini pia mnao wajibu wa kukaa na watoto wenu kuwasikiliza changamoto mbalimbali wanazopitia. Mfano, watoto wengi wanapitia mabadiliko mbalimbali ya kibiolojia. Kwa hiyo nyinyi kama wazazi mnao wajibu wa kukaa na watoto wenu na kuweza kuwasikiliza changamoto gani wanapitia ili muweze kutatua changamoto hizo.
Kwa majina naitwa Razak Hamisi, ni mtoto niliyeishi mwenyewe. Nipo hapa kwa ajili ya kueleza kwa ufupi madhara tunayapata sisi watoto tunaoishi bila uangalizi wa wazazi. Historia fupi ya maisha yangu mimi Razak. Nilizaliwa mwaka 2005 na baba yangu alifariki mwaka 2012 nikiwa na umri wa miaka 7. Nikiwa shule ya msingi na umri wa miaka 13, mama yangu mzazi alitoweka kwenda kusikojulikana na kuniacha na bibi mzaa baba ambaye naye baadaye alifariki na kuniacha nikiwa nalelewa na walezi pamoja na jamii kwa ujumla. Namshukuru pia bibi yangu kwa juhudi kubwa alizokuwa anafanya ili nifikie kusoma pamoja na hali yake kuwa duni ya maisha. Na hapa ndio tunaona madhara ya kukosekana kwa mshikamano wa kifamilia kati ya baba, mama na ndugu wengine. Mimi kama mtoto nilikuwa na ndoto zangu na niliamini nitazifikia ndoto hizo kwa kusoma, lakini safari yangu ya elimu ilikuwa ngumu sana.
Naomba sana tutoke hapa, kila mtu awe balozi kwenye familia yake. Hali sio, tusaidie sana juhudi za viongozi wetu wa serikali kwa namna ambavyo wanaendelea kupambana na changamoto mbalimbali ambazo zinatokana na familia zetu. Lakini pia naomba nitoe wito kwa wanawake wenzangu. Wanawake sio siri tunapambana, lakini mapambano yetu saa zingine yanazua changamoto. Tukiamka asubuhi tunakwenda kutafuta fedha, lakini hatupati muda wa kukaa na watoto wetu. Naomba tukae nao, sisi ndio walezi wa kwanza, lakini tushirikiane na kina baba katika kukaa na familia kama tulivyopokea maelekezo.
Mimi naitwa Komba Baltazari, ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali linaloitwa FAWOPA Tanzania. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya familia duniani. Kama tunavyofahamu kwamba tarehe 15 ya mwezi wa 5 dunia nzima inaadhimisha siku ya familia, na leo tuko hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya familia. Siku hii imeandaliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ya mkoani Mtwara. Leo kama tunavyojua kwamba dunia nzima inahangaika kuhusiana na mmomonyoko wa maadili. Matendo mengi yanayofanywa sasa hivi ni matendo yanayoashiria kwamba kuna namna ambavyo wazazi wamejisahau katika malezi ya watoto. Kwa kuwa taasisi mama inayemtengeneza mtoto ni familia, ni kaya. Mtoto anapotoka kwenye kaya, yale malezi anayojifunza na kuona kwenye kaya yake ndio yale ambayo yanakuja kuakisi kwenye familia anayotoka na baadaye yanaakisi taifa. Kwa hiyo tumekutana hapa kwa ajili ya kujaribu kukumbushana, kuelezana umuhimu. Kama tunavyoona mada mbalimbali zinawasilishwa. Mimi nimewasilisha mada inayozungumzia masuala ya maadili katika malezi, makuzi na matunzo ya mtoto na wajibu wa mzazi katika kumlea na kumtunza mtoto na kumkuza mtoto. Lakini pia tumeangalia namna ambavyo hizi changamoto ambazo zinajitokeza sasa hivi, namna gani tunaweza tukazikabili kama taifa. Tumezungumza hapa kwamba changamoto hizi tunaweza kuzikabili na kuzishinda endapo tutarudisha utamaduni wa kudumisha na kuhimiza masuala ya mila na desturi, kufundisha masuala ya mila na desturi kwenye ngazi ya kaya zetu. Haya ndio mambo makubwa ambayo tumeyazungumza siku hii muhimu ya familia duniani katika maadhimisho haya mkoa wa Mtwara.
Kwa jina naitwa Riziki Suleiman Nkia, ni mkurugenzi wa Foundation Rizex Foundation hapa Mtwara. Leo ni siku ya familia duniani. Kikubwa ni kwamba familia ni kitu muhimu. Familia mnaposhikamana ni lazima mfike mbali. Ili kuwa na familia yenye msingi bora, ni vizuri baba na mama kushikamana, kuwa kitu kimoja. Na pia kama hujaingia kwenye ndoa ndio unaelekea kuingia kwenye ndoa, ni vizuri ukaangalia mwenza au ukachagua mwenza ambaye unaweza kuishi naye, mwenza ambaye unaweza kuendana naye, kwa sababu baba au mama anaweza kumchagua baba lakini au mume, lakini mtoto mkisha wazaa wale watoto hawawezi kuchagua tena baba.
Na mtazamaji, ni baadhi ya majadiliano ambayo umeyasikia hayo na baadhi ya wananchi ambao tumezungumza nao katika siku ya leo wakielezea kuhusiana na umuhimu wa siku hii ya familia duniani. Na sisi kama Faida Online TV tumefika na kuzungumza na baadhi ya watu kama hivyo, na tumemsikia mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas Ahmed akizungumza, lakini pia na watu wengine ambao tumezungumza nao kupitia Faida Online TV. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida.
Na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Na mimi nimemalizana nawe, sina deni kwako. Asante na kwaheri.